Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amezindua mradi wa hati fungani ya kijani ya miundombinu ya maji Tanga na kuweka jiwe la msingi la uboreshaji wa miundombinu hiyo katika eneo la mtambo wa kutibu na kuzalisha maji wa Moe, kata ya Pande, wilayani Tanga. Akizungumza katika uzinduzi huo, Dr. Mpango ameonyesha imani kubwa kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Tanga UWASA na kuwataka kuendelea kufanya vizuri katika hati fungani hiyo na kuzitaka taasisi nyingine kuiga mfano huo.
Hati fungani ambayo tunazindua leo, napenda iwe chachu na motisha kwa taasisi na halmashauri nyingine kutumia njia hii kupata fedha za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo ninaielekeza Ofisi ya Msajili wa Hazina kama msimamizi wa taasisi na mashirika ya umma nchini, lakini pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kama msimamizi wa halmashauri, muhakikishe taasisi, mashirika na baadhi ya halmashauri yanatumia dirisha hili la hati fungani kuharakisha utekelezaji wa miradi na kutoa nafasi kwa serikali sasa kujikita kwenye maeneo mengine ya kipaumbele ambako hakuna uwezeshaji wa namna hii.
Dr. Mpango pia ameiagiza Wizara ya Maji kuorodhesha madeni yanayodai taasisi mbalimbali na kuyapeleka Wizara ya Fedha ili kusaidiwa jinsi ya kulipa madeni hayo.
Muorodheshe madeni yote ambayo yanadaiwa kwa wizara na taasisi zote za serikali. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, Wizara ya Fedha izichambue na muone uwezekano mnapopeleka fedha za kila mwezi kwenye wizara na mpeleke maelekezo kwenye taasisi zilizo chini ya wizara. Mnapopeleka fedha muone uwezekano wa kukata hayo madeni na kuyarudisha kwenye mamlaka zetu za maji.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Jumaa Aweso akaelezea hali ya upatikanaji wa maji nchini, huku Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Tanga Injinia Geoffrey Hill akaeleza jinsi wanavyotoa huduma na kuwekeza kupitia rasilimali walizonazo.
Tumepita bajeti ya Wizara ya Maji miaka miwili, tumepiga clean sheet. Lakini pia hata utendaji wa wizara yetu umebadilika sana, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa takwimu tu hapa nchini, Mwenge wa Uhuru mwaka juzi tulikuwa wa kwanza sekta yetu ya maji. Mwaka jana tulikubaliana kwamba miradi itakayopitiwa na Mwenge lazima tupige clean sheet. Mheshimiwa Makamu wa Rais, sote tumepiga clean sheet. Mwaka jana tuliitwa sisi Wizara ya Maji nchini Ethiopia na Wizara ya Fedha. Tuna programu inaitwa P4R. Zimeshindanishwa zaidi ya nchi 53. Nikupe taarifa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Wizara ya Maji imeongoza kwa miaka miwili. Hii ni kazi ambayo imefanywa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 alivyokuwa anahutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alinisimamisha mimi waziri wa maji na akanipa maelekezo mahususi. Na yakumbuka alisema ya kwamba yeye ni mama, asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji. Na akaenda mbali zaidi akasema, waziri wa maji, nawaambia wenzako ukizingua tutazinguana. Nimesimama hapa Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa niaba ya waziri wa Wizara ya Maji, management ya wizara na watendaji wote wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi salama na yenye kutosheleza.
Mamlaka ya Maji ni shirika la kihuduma, lakini tuna uwezo wa kuthubutu kwenda kufanya uwekezaji kwa kutumia rasilimali tunazozipata kutoka kwa wananchi wetu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ubunifu wa utekelezaji wa mipango kazi ya namna hii kama inavyofanywa na Tanga UWASA ndio utekelezaji sahihi wa maelekezo Aliyoyatoa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipofanya kikao pamoja na msajili wa hazina na wakuu wa taasisi na wenyeviti wa bodi mwezi Agosti mwaka jana 2023 jijini Arusha. Mheshimiwa Rais kupitia maono yake ya 4R ameendelea pia kusisitiza ufanisi na utendaji bora wa mashirika ya umma ili kuhakikisha yanakuwa na manufaa kwa Watanzania kama malengo ya kuanzishwa mashirika hayo yanavyotaka.
Pamela Chaula, Tanga TV.